Wakenya, kujeni hapa kidogo, tuongee kitu kidogo. Acha tuache kuongea juu ya ngono na hizi vitu zote. One minute tu, kidogo tu. Haya, acha ni explain situation yetu vile iko in an easy way yenye kila mtu ata understand. Wacha tu, for example, Kenya ni boma, tuseme hii Kenya ni boma yetu. Na hizi continent zingine huku kwa dunia ni boma zingine. Sawa, si tuko na boma yetu hapa. Sasa kwa hii boma yetu hatufungangi gate. Gate yetu haikuangi imelokiwa. Gate yetu inakuanga wazi saa yote. So anybody kutoka hizi boma zingine ama kutoka anywhere anaweza kuja tu aingie, afanye vituko zote zenye anafanya, juu si hatufungangi gate. Hata wanokngi na tuulizangi ni nani huyo kwa gate? Hapana, gate inakuanga tu, watu huingia tu. Sawa? Haya. Kwa hii ndani ya hii boma yetu tuko na store. Hapo store sasa tuseme ni natural resources zetu, rasilimali, si ndio? Madini nini nini. Kwa hii boma yetu tuko na store. Hii store yetu hainanga kifuli, inakuanga open tu. Sasa hawa wasee wanapita kwa gate, wanaendanga tu kwa store yetu, wanafungua store, wanachukua vitu na wanaishia. Na hakuna kitu, yani hata hakuna mtu atawauliza kwa nini. Haya, kwa hii boma yetu mzae wetu ako Nairobi. Si tuliachwa ushago na mother na mabro wetu na masis wetu. So boma imebaki na mother, ma big bro, ma big sis na utu tutoi tudogo tudogo. Wamebaki kwa boma. Father ako Nairobi amesema ana hustle. Lakini sasa ubaya ni father ni fala. Father hajui biz. Father akiendanga biz na mabudax wengine wa hizi maboma zingine, mzae wetu ugongwa. Hakuna siku mzae wetu ashaichapa deal poa enye amerudi home na nyama ati saa tumekula. Yeye father alienda kapiga biz na wale wa baba wako hivyo kwingine, tukapata kakitu, father amerudi na nyama zi. Saa yote father uoshwa, wanampiganga wash wash mbaya. Hakuna siku father yetu ashairudi na deal poa, mpaka tumechoka na yeye. Alafu ametuacha ocha, hajui tunakulanga nini, hajui vile tunaendanga hosi, yani hajui kitu. Si tuko tu huko ocha tunahangaika. Na kumbuke hatufungangi gate na store iko wazi. Alafu kwa hii boma yetu bado pia tuko na shamba. Shamba pia iko na gate. Gate ya shamba iko wazi. Unaona wale ile hizi boma zingine mambuzi zao zinakujanga kukula food nini mahindi yetu kwa shamba yetu. As in, yani mbuzi zao zote zimeingia kwa shamba yetu zinakula tu mbuzi na hakuna zinakula tu unajua shamba yetu na hakuna mtu anaangalia, hakuna hata mtu anaenda kufukuza mbuzi za jirani huko kwa nini zitoke kwa shamba yetu. So kitu yenye inafanyika ni hiyo compare na vile si unajua vile hawa wasee wengine wanakujanga wanachukua land hapa hivi wana lease land, yani pesa ya kutupa, wanapanda mahindi, maragwe nini nini, na by the time hizo wame harvest hawachangi hata dot hivi ati ibaki Kenya, kila kitu inaendanga majuu. Poleni, kuna kelele, ndege inapita. Aya, saa hiyo ndio ina signify hizo mambuzi zenye nasema ni vile hizo manchi zingine zinakujanga zinaweka mimea zao hapo, na si ati hii boma yetu hatuna njaa, tuko njaa mbaya, but food yetu inadishiwa na mambuzi za huko hivyo na hata hatujali. Unacheki? Aya, mbona inafanyika? Kwa nini hatufungi gate? Father vile alienda Nairobi, aliacha wochi. Wochi ana represent sisi kama citizens, maybe my youth, as in kila mtu. Wochi, badala mchunge gate, badala mchunge store, mko shopping center ama mko story na wamama wa ploti. Mliona wale vile walikula? He, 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 malaya malaya. Hizo ndio story mnapiga. Ngono ngono, sex sex. Hizo ndio story. Mjulus mjulus, mliona? Piga up burukenge. Mmefurahia. Wochi wenu wako huko. Hizo ndio story anaongea. But while wochi wenu anapiga udaku, kuna wamama wa soko, kuna watu wameingia store yenu, kuna watu wameingia gate yenu na wamepita na wameishia. Haya, pia mko na mabro. Mabro wenu pia wako huko tu story jaba, wako tu gox. Story za jaba, story za jaba. Madem ni mamalaya, madem ni mamalaya. Si madem wote ni mamalaya. Na hata Europe kuna malaya by the way. Hata wacha hata niache kuongea story ya upoko na nini, hata hiyo sio kitu nilikuwa nasema. Mimi nataka tuangalie kitu kingine hapa nenyewe hamuoni. Haya, mabro pia wako huko busy, hawashughuliki sana na kenye inaendelea. Huku hivi masista wenu, unachukia wa mama mwenye mko mnachekelea hapo wakipiga mabro, wakifanya whatever walikuwa wanafanya na umrasha. Au ni masista wenu. Ina signify masista wenu wamekuja, wamepigwa maball na hawa si. Ni hata mjali, mnacheka tu. But gate yenu iko open, madada zenu wanapigwa maball, mnacheka tu. Alafu mtoi wenu last born, juu hamfungangi gate, kale katoi kenu ka 2 3 years, 4 5 years, kali lost. Mnamtafutanga mpaka wa leo.
Kwa nini mliacha gate wazi? Si mlisikia wale wasee wenye ilisemekananga wanadishingi watoi? Si mlisikia walibebanga watoi Coast wameenda? Hao watoi walipita wapi? Si walipita kwa gate? Nani alikuwa kwa gate? Sio hiyo ina signify port. Nani alikuwa kwa gate na huyu mtoi alipitaje? Na ni aje hakuna msee alimuona? Lakini ni ukweli watoi walichukuliwa. Na ama hao wasee wanakujanga wanaingia kwa gate yetu, wanakuja wanafanya hao watoi huko Coast vile wanadai, alafu wanarudi home. Juu ya nini? Hamuitishangi hao wasee good conduct. Kila kitu ni visa on arrival, wanastampiwa, wanapewa, wanaingia. Hamjali kama wasee ni masex offender, hamjali hawa wasee wamefanya nini huko majuu, nyi mnawacha tu wanapita. Hawa wasee hata wako na marekodi huku kwao, hata kwa maneighborhood zao hawatakikani, lakini Kenya hata hatucheck. Na mimi sisemi tunyimane, tuanze kuweka visa ama nini ama nini, because we are a tourism dependent country. Yenyewe hakuna vile tuta nini, tutakuwa na very crazy visa restrictions, but si hata tuulize hawa wasee good conduct tafadhali kabla waingie kwa boma yetu. Juu hata mimi niko kwa boma ya wenyewe, but before nikuje hapa walinipiga tero mbaya. Nilipigwa tero za medical, nilipigwa tero ya security, yani nilipigwa tero zote. Nilizunguka Nairobi miezi nikitafuta documents ndio nikuje huku, lakini kumbuka sisi gate yetu wanaingia tu, hata wabishi, na wanaenda kwa store, wanachukua vitu wanataka, watu hiyo wamechukuliwa. Masista mnachekelea, wacha tuseme wanakuanga wale masista mang'aa, wale wenye walikatanga shule akazaa form 2 every year analetanga mtu hii home, amewacha watu hii kwa boma, yeye amehepa, amerudi kupiga upoko huko na wherever anaendanga. Tuseme hao ndio wana represent. Juu kuna kuanga na masista ka hao kwa familia zingine. I'm sure you can relate. Kasi kwenu mnayo kwa kuzo wenu fulani ama jirani. Aya. Kuna hao masista wa poa ni wa hardworking, wameenda huko majuu, wametafuta doa, hao ndio wamesimamisha familia. Sasa ile fadhia kukuwa na sliki. Wengine wao wako huko majuu wanapigwa tu mabare, wanateseka huko Arabuni, lakini wanataka warudishe do kwa boma, ndio hao watu wadogo wenye waliwachwa kwa boma wakasome. Hao pia ni mapoko, si ndio? Hawa deserve kuprotectiwa. Mamadha zenu pia ni mapoko, hawa deserve kuprotectiwa. Alafu kuna ule brother yenu mwenye alidanganywa akaenda wera. Aliambiwa anaenda job huko Ulaya. Akafika huko Ulaya akabebeshwa bunduki, amelazimishwa, ameshikwa huko. Hamjaifuatilia bro wenu alienda wapi? Mko huku mnaongea tu juu ya kudinyana. Bro wenu ako? Kuna ambassador ameulizwa? Mmewatafuta, mnajua ako wapi? Hamjui. Lakini mko base mnaongea story ya watu walidinywa, he, he, he. Kwani watu walianza kudinyana jana kwa hii dunia? Aha, mapoko alianza, kuna mapoko hadi kwa Bible. Hiki si kitu, hii si news. Mbona bado tunaongelea story ya kudinyana na mapoko na nini ni kani news? Hamuoni the big picture? Alafu hii store yetu iko na resources zetu. Natural minerals, hizo vitu zote. Na hizi minerals zinatumikanga kutengeneza nari. Hizi boma zingine wanatumianga hizo minerals kutengeneza nari. Si jeshi yetu haina nari. Lakini store yenu iko wazi, wanaingia store yenu, wanachukua akina titanium, akina ure, mnajua hiyo mineral inaitwaje? Eh? Wanazichukua, wanaenda kutengeneza nari, na nyinyi hamna nari. So hata muwezi tokea fight na hawa si wako na nari na nyinyi hamna. Maybe mundu kumundu mnaweza pigana juu mko na nguvu, lakini au cheza chafu au taitokea mundu kumundu. Lakini kuna kuzo wetu kwa hivyo juu. Huku kuzo wetu anaitwa Traore kwa ile boma ingine huko hivyo juu. Kwa hiyo boma walichanuka. Huyu mboys akona, by the way mzee wetu anakuanga fala, anashindanga akioshwa. Ai, mzae arudi ocha, mimi sasa ndio nitahaso. Traore akaeka fence kwao, Traore akaeka gate kwao, Traore akafunga store. Na Traore akasema ni aje, mkitaka kukuja hapa lazima mdeclare nini mnataka kufanya. Na by the way store yetu mmetuzoea vibaya, mtakuwa mnakuja hapa mnaingia store, mnachukua vitu vile mnataka na mnaenda. Sasa nauliza, bronches wetu msoo ni nani? Nani atakuja atoe huu mzae wetu mwenye anagongwanga gongwangwa kila siku? Kila siku anaoshwa kaa fala. Huko hivyo akienda kunegotiate madeal, kila siku anamrushanga do. Bro wetu mkubwa ni nani? Sifuna, ni wewe. Akina Eriko, ni nyinyi. Eh? Bronches mgani atatuokoa? Sister, nani anatuokoa sister? Mabig sis mko? Juu clearly hawa wazee wetu wameshindwa. Madhe wetu wako church huko. Yeye anadanganywa tu na prophet akiombea mzae wake arudi nyumbani awache kuhanya. So hata wamadhe yani nikaa hata wamechoka. So ni sisi ma big brother na ma big sister tusimame. Tuweke fence, tufunge store na tufunge gate na tu protect watoi wetu. Ama tumeisha.
Hivi ndio politicians wetu tufanyia. Come, come, come. Ndawajengea barabara. Ona, ona. Ndawajengea barabara. Ehe, ehe. Free education. Ehe, ehe. Ona, ona. Ona. Their jobs in Germany. Ehe. Barabara itoke Mandera ikuje. Anyway, you get the point.